Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi inatupasa, kwa kuwa ni watoto wa Mungu, inatupasa kutembea kwenye huo upendo. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Maneno ya Mungu yanasema hivi: mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kupenda ni amri, yaani sio jambo la kuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupenda ni nini? Ni amri, sio jambo la nini? La kuchagua, kwamba mimi leo nitachagua huyu napenda, huyu simpendi, huyu namchukia kaa nini. Ni amri. Kama ambavyo tunaambiwa ya kwamba kwenye hii nchi ukiua unafungwa nini? Unafungwa maisha. Siku hizi wanasema maisha, lakini na wewe utahukumiwa kunyongwa, si ndio? Si ndio maana watu hawatuui. Maana yake tungekuwa tumeruhusiwa kuua, tungekuwa kila unayemchukia unamuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni amri. Haleluya. Tambua leo ukiwa unaondoka, hata ukiwa unatembea njiani, sema kupenda ni amri. Ikitokea kuna mtu amekukorokochoa sana, unamchukia, jisemeshe kupenda ni amri, kupenda ni amri, kupenda ni amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa nani? Wewe ni mtoto wa Mungu. Na amri hii tumepewa na yeye kwamba ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Kwa hiyo kama wewe unakiri ya kwamba na unasema kila siku ya kwamba wewe unampenda Mungu, hakikisha ya kwamba unampenda na nani? Na ndugu yako. Yule mtu mmoja akauliza, akijitaka kujitakia hali, akasema na jirani yangu ni nani? Kwa sababu Yesu alisema mpende jirani yako. Akasema na jirani yangu ni nani? Yesu akatoa mfano wa watu wale waliompita yule mtu aliyeangukiwa na wanyang'anyi. Na akasema, akaja Msamaria akamchukua, akamtibia, alafu akampeleka mahali pazuri. Akasema gharama zote zitakuwa juu yangu. Twende kwenye kichwa kidogo, nguvu ya kutembea sasa kwenye huo upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama Wakristo, nguvu ya kutembea kwenye huo upendo. Namba 1, tunakuwa washirika wa kazi ya Mungu msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa washirika wa kazi ya Mungu aliyoifanya msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja msalabani kama vile tulivyosoma ya kwamba alipokuja alikuja kwa sababu Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Na Yesu pia alitupenda, kwa sababu Yesu angetuchukia angeweza tu kumkatalia baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema, tunasoma ya kwamba Yesu akasema nitume mimi, kwa sababu Mungu aliuliza nani atafanya nini? Atakwenda. Yesu akasema nitume mimi. Angekuwa hakutupenda asingekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu na wanafunzi wa Yesu, tunapokuwa tunapendana sisi kwa sisi, ndugu kwa ndugu, sisi wenyewe, maana yake tunatimiliza ile kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani, kwa maana ya kwamba sisi nasi tunakuwa washirika kwa kuwafikia watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu sasa hivi hayupo, ameacha Roho Mtakatifu ambaye tunasema tunda la Roho ni upendo, ni wema, ni fadhili, si ndio jamani? Hivyo vitu vyote Yesu ameviacha vitusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhakikisha kazi ya Mungu aliyoifanya msalabani haifi. Mwambie jirani yako, kazi ya Mungu aliyofanya msalabani isifie kwako. Kazi ya Mungu aliyofanya msalabani isifie kwangu. Kwa sababu gani? Ikizimika kwangu haitafika kule Mungu alikosema miisho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitafika kwa sababu tukiacha kupendana, tukiacha kuhurumiana, tukiacha kusameheana, kwa sababu usiyempenda, kuna watu kabisa anasema sisamei ng'o.
Mimi mwenyewe nikiwa mdogo nimewahi jiapiza mahali fulani. Mtu mmoja alinisingizia uongo na ni ndugu yangu, alafu akawa analia na machozi kuwaaminisha mama yangu na ndugu wengine kwamba kile anachokisema ni cha nini? Ni cha ukweli. Mimi ndo nakisikia kwake. Nilikuwa mdogo, nafikiri nilikuwa kama form 1 hivi. Nikanyamaza kimya na nikatakiwa kuomba msamaha, na kwa kugombezwa nikajiapiza, nikasema mimi mama kumsamehe yule mdada, baba yangu afufuke. Kwa nini? Kwa sababu nilifikiri ameniumiza sana, na nikatembea na hiyo, na nikasema kwao siji kukanyaga, baba yangu atembee hapa. Na mama akaniacha. Lakini ashukuriwe Yesu kwamba hiyo nilikuwa najiapiza ni form 1, form 2, Yesu akaniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaanza kujifundisha kumsamehe, na ilinichukua muda mpaka nafika form 3. Na bahati mbaya huyu ndugu yangu mambo makubwa yakampata ya kuondokewa na watu muhimu, kwa hiyo akalazimika kuja kukaa nyumbani kwetu. Sasa unakaaje na umejiapiza kwamba hutamsamehe? Na nilikuwa nikimuona moyo unafanya ta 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 ta. Kwa hiyo nikaanza kujifundisha kila siku, nasema Mungu nisaidie nimsamehe, Mungu nisaidie nimsamehe, Mungu nisaidie. Mpaka nikiwa form 3 karibu mwisho wa mwaka ndo nilisikia amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Yesu akiingia ndani yako, yeye kwa sababu ni pendo, anaanza kutusaidia, anaanza kubadilisha. Napendaga kutumia neno la software. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Yesu akiingia ndani yako anatoa ile software ambayo adui aliiweka ya visasi na uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba huwezi kumsaidia mtu kwa sababu alinifanyia 1 2 3, acha na yeye akutwe na mabaya. Mungu atuhurumie. Naongea na watu hapa, kuna mtu Mungu anamponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ukiamua kwamba mimi ni wa Kristo, na nimesema jisemeshe, kupenda ni amri, sio unaamua, ni amri ya Mungu. Kwa kuwa wewe umekiri ya kwamba Yesu ni Mungu, ni Mwokozi wako, hakikisha ya kwamba unajitengeneza na kujifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, si ndio? Lakini jipeni moyo. Kwa nini? Nimeushinda ulimwengu. Maana yake alikuwa anatuambia ni kweli ulimwenguni kuna watu watawasingizia, ni kweli ulimwenguni kuna watu wanaudhi sana, ni kweli ulimwenguni hamwezi kumsaidia kila mtu, lakini mimi nimeishi kwenye ulimwengu huu na nimeweza kushinda. Haleluya! Na nyie kwa sababu ni wafuasi wangu, jipeni moyo. Kwa sababu gani? Mimi nimeushinda. Tena mahali akasema imewapasa kufanya nini? Kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mahali pengine Biblia imesema wewe ushinde ubaya kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuwa washirika wa kazi ya Mungu, lakini wakati huo huo tunafanya kazi ya kuwahurumia na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa hapa duniani aliwahurumia watu wenye shida. Haleluya. Yesu alipokuwa hapa duniani aliwasaidia watu wenye nini? Wenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata picha yule mwanamke aliyekamatwa kwenye ugoni, aliyeletwa mbele ya Yesu. Yesu angeamua kumhukumu wale watu na yale mawe yao makubwa, angemfanya nini? Si wangemsaga? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alitafuta namna nyingine ya namna ya kudili na watu wale tunaowaita wamefanya mambo mabaya sana. Yesu alitafuta namna ya nini? Ya kushughulika nao. Badala ya kushughulika nao kwa hasira, shughulika nao kwa upendo. Kwa sababu Yesu akasema, wale washtaki wako wako wapi? Akasema wameondoka. Akasema hata mimi sikuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamwambia asifanye dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Hiyo ni kwamba sisi tunashiriki kazi ya Mungu msalabani. Kwa hiyo unapokuwa wewe unajitoa wewe mwenyewe au unatoa vitu vyako au unatoa mali yako kwa nafasi yako, umefanikisha lengo la Mungu la kumtoa Yesu. Wewe hujatoa Yesu, yaani maana yangu lugha ya hapa, wewe hujatoa kitu kilicho kikubwa kama Mungu alivyotoa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi kutoa kitu kikubwa hapa kama Mungu alivyotoa Yesu? Anyooshe mkono. Labda wale wenzetu wa ulimwengu kule wa giza wanatoa watoto wao, si ndio? Ehe, na shetani alivyo mkali anataka mtoto wako leta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu sisi tutoavyo vyote havijafikia thamani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, tunakuwa uthibitisho wa Mungu. Natafuta yani kilugha cha kikwetu kinaongea vizuri sana. Kinasema evidence, yani wewe unakuwa evidence ya Mungu humu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakuwa kielelezo cha Mungu wapi? Humu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unakuwa kielelezo cha Mungu duniani? Ukisoma ile tuliyosoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 11 anasema hivi: wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani amesema kabisa hivi, yaani maana yake hivi hivi tulivyo, hivi hivi na makorokocho yetu mengi, hivi hivi na madhambi yetu mengi, ingefunuliwa mioyo yetu hapa, mambo yetu yote yawekwe hadharani. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alitupenda hivi hivi, na kwa sababu hiyo sisi nasi tukipendana tunakuwa ni kielelezo cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lugha ya wale maaskari wanasemaga kidhibiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinini? Kidhibiti, yani kiko hivi kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tukipendana tutakuwa kidhibiti cha Mungu.